Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jina langu naitwa Kolimba Malecela, ni msanii wa kuigiza sauti mbalimbali, lakini pia ni msanii wa maigizo ya jukwaani na katika TV au television. Mimi nafanya kazi ya dubbing hapa Azam TV na naigiza sauti mbalimbali ikiwemo sauti ya Kasim Pasha ambaye kwa sasa amefukuzwa kazi. Yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wapo katika baraza la mawaziri wahujumu katika baraza la mtukufu Sultani, na mpaka hivi sasa tunapozungumza Kasim Pasha tayari hayupo kazini, ameshafukuzwa kazi kwa baadhi ya makosa ambayo ameyafanya, ambapo ni kinyume na taratibu na sheria ambazo zilikuwa zipo katika baraza la mawaziri. Mimi pia mbali na Kasim Pasha, kwa sababu Kasim Pasha ameshafukuzwa kazi, sasa hivi nafanya sauti tofauti tofauti ambazo zinajitokeza kila siku ambazo tamthilia inaonyeshwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kifupi mimi ni kiraka, naigiza sauti tofauti tofauti ambazo zinajitokeza. Mtukufu, mimi siwezi kufanya jambo kama hilo kabisa mtukufu. Unafahamu mimi siwezi kufanya jambo kama hilo na ninaheshimu sheria na taratibu zote za baraza mtukufu. Mbali na kuigiza sauti, nimefanya pia kazi tofauti tofauti za filamu na tamthilia ambazo zimekuwa zikionyeshwa katika vituo mbalimbali vya television. Awali nilifanya filamu ya kwanza kabisa katika kuigiza, nilikuwa kama mwigizaji, nilifanya filamu ya Aisha ambapo mwigizaji mkuu wa filamu hiyo alikuwa ni mwanadada Godliver Gordian ambaye yeye pia tuko naye katika uwanja huu wa dubbing hapa Azam TV, na kwa bahati nzuri wakati ule aliweza kushinda kuwa mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2016, na filamu hiyo hiyo ya Aisha ikiweza kushinda tuzo ya filamu bora hapa Tanzania, filamu bora ya Kiswahili. Baada ya hapo pia niliweza kufanya filamu ya Tunu, Hadithi za Kumekucha, ikiwa ni katika mtiririko wa Hadithi za Kumekucha. Filamu ya kwanza hiyo ambayo ni sehemu ya kwanza iliitwa Tunu, ambapo filamu hiyo hiyo ya Tunu iliweza kushinda pia tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Ibrahim Oswald aliweza kupata tuzo ya mwigizaji bora wa kiume kwa mwaka 2017, na filamu hiyo ilikuwa chini ya MFDI. Na kazi yangu ya tatu pia kufanya ni tamthilia ya Mwantumu, ambapo sasa kwa mara ya kwanza nilifanya nikiwa nyuma ya kamera kama production manager kuanzia msimu wa kwanza na msimu wa pili pia, na hivi sasa tunaelekea katika msimu wa tatu tutaifanya hiyo kazi. Kwa sasa hivi niseme kwamba Bongo Movies tunaendelea vizuri. Actually sinema za Kitanzania zinaendelea vizuri sana tukiangalia tofauti na zamani, japokuwa kwa sasa kuna baadhi ya nyanja za filamu kidogo zinalegalega, lakini ni kutokana na mfumo tu ambapo watu sisi wenyewe ambao tupo kwenye tasnia tuna labda niseme tunashindwa kuwa na umoja ule ambao kwamba sisi hebu tujikusanye tuweze kutafuta mtu fulani aweze kutupatia elimu ya kitu fulani ili kusudi kazi zetu ziweze kwenda mbele. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho nizungumzie sana pia na Watanzania wote wafahamu. Kumekuwa na tabia ya kwamba kila msanii ambapo akishaona kwamba yeye tayari ameshakuwa na jina basi yeye atakuwa director. Kila msanii akishaona yeye tayari kashakuwa na jina tayari anataka kuwa director. Mwisho wa siku kwamba unakuta kazi nyingi ambazo zikija kutokea, unakuta kazi hii ni mbovu kwa sababu director ambaye amesimamia yeye ana taaluma ya uigizaji tu. Ilikuwa kwa sababu yeye tayari kashakuwa ni maarufu, basi anahitaji kwamba na yeye awe director pasipokuwa na taaluma ile ya udirector. Kwa sababu unapozungumzia director manake uwe na taaluma kichwani na idea nzima ya kuongoza filamu nzima, na sio tu kwamba mwigizaji basi ndo wewe uweze kuwa director. Unakuta director huyo huyo na yeye mwenyewe mwigizaji huyo huyo mwigizaji mkuu, filamu sasa itaongozwa na nani? Kwa hiyo inabidi tuweze kukaa chini tutafakari kwamba nani anahitaji kuwa nani, lakini pia tuwe wepesi wa kujifunza. Wapo baadhi ya watu ambao wanafanya filamu nzuri tu kama Timothy Conrad anafanya filamu sasa hivi anaendelea vizuri. Kuna producer mwingine Amil Shivji amefanya filamu zake, alianza kwenye short film, kaja kwenye feature film na sasa hivi anaendelea kufanya vizuri. Wapo watu tofauti tofauti. Yupo mpiga picha maarufu hapa nchini Raki, na yeye anajitahidi sana sasa hivi naona kuna sinema zake kama Mwantumu, tamthilia Mwantumu ameiandaa vizuri wakishirikiana na Joti na inaendelea vizuri. Watu kama hao wa Tanzania ambao tunahitaji na sisi kujihusisha na vitu kama hivyo, inabidi tuende kwa waliotutangulia, tujifunze, tuwe wepesi wa kusoma ili kusudi tusiweze kukosea na tuweze kukua na misuguano katika soko, sio misuguano ya ile ile vita ya kwamba personal, kwamba vita ya mimi na mimi, hapana. Iwe ni ya kisoko zaidi, uwiano wa kisoko, tuangalie mwenzangu anafanya nini na mimi nifanye nini ili kusudi kiwe zaidi ya mwenzangu. Mtukufu, mimi siwezi kufanya jambo kama hilo kabisa mtukufu. Unafahamu mimi siwezi kufanya jambo kama hilo na ninaheshimu sheria na taratibu zote za baraza mtukufu.